Mfungaji bora anapewa bei gani hapa nyumbani?
Sikujua kwa msimu
Haujui na haijulikani. Na ina imani mimi sidhani hata kama mzigo anapewa. Na kama hata kama anapewa izidi milioni 5. Nifanyie uchunguzi. Rangi ya dhahabu, wewe kiatu cha dhahabu. Wewe. Hakuna sheria. Muona mfungaji bora awe mmoja.
haipo sheria
Haipo. Ndio kwanza naiona hapa Tanzania.
mmoja. Sheria mpya ya kumpata mfungaji bora. Moja kati ya interview ambazo zilikuwa zina utata sana na ni kwenye zile tuzo za mfungaji aliyechukua ufungaji bora na mchezaji bora.
Ndio.
Nakumbuka vilikuwa ni vitu ambavyo vilileta utata sana na tukawa tumezungumza vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Sasa hivi sheria iko wazi, nafikiri baada ya mechi ya mwisho ya ligi ni rahisi hata mtu kumtambua kwamba fulani ndo mfungaji bora. Kwanza nataka unipe maoni yako kuhusiana na sheria mpya ya mfungaji bora.
Kwanza ile siku zote mfungaji bora duniani haijawekwa sheria awe mmoja. Hii imewekwa sasa hivi manake awe mmoja.
Iliyowekwa manake sasa hivi
Sasa hivi anatakiwa awe mmoja. Wakati duniani kote, umeona eh? Ngazi za vilabu vyote, ngazi za taifa zote, hakuna sheria umeona mfungaji bora awe mmoja.
Haipo sheria.
Haipo. Ndio kwanza naiona hapa Tanzania.
Kwa unamaanisha kwa sheria hii lazima awe ni mmoja.
Wewe Chagamba, hakuna sheria hii ya kusema sehemu moja tu bila sehemu kutokupishana, hakuna. Hakuna.
Sasa
Tunahesabiana mpaka michezo. Tunahesabiana mpaka magoli ya penalti tena pointi. Eti goli la kawaida lina pointi, eti goli wewe umeona wapi goli lina pointi?
nyumbani na ugenini.
Wewe umeona wapi huko kitu?
Sasa tunataka tutoe utata Miraji.
Goli goli wewe Chagamba.
Tunataka tu
Hiyo unasababisha sasa unataka kila siku mfungaji bora atoke Simba au Yanga. Hutaki mfungaji bora aje kama vile George Mpole. Kwa sababu George Mpole, ukihesabu George Mpole kipindi kile na Mayele, tuseme kama ungefungana magoli, George Mpole hakupastahili kuchukua ile tuzo.
Kwa nini?
George Mpole kwa sababu mbili hakupastahili kuchukua ile tuzo. Kwanza alikuwa na magoli mengi ya penati. Manake kumzidi Mayele. Ingawa Mayele penati alikuwa anakosa. Si ndio? Kitu cha pili, George Mpole goli nyingi kafungia kwao.
Kwa hizo pointi za magoli ya ugenini angezikosa.
Angezikosa kama angefungana magoli na nani? Na Mayele. Mayele alikuwa anafunga ugenini na nyumbani. Si ndio? Penati alipiga kama wastani kama penati mbili tu alikosa, akapiga tena penati. George Mpole penati alikuwa anafunga. Sijui unanielewa. Sasa manake sheria mbili George Mpole zingembana. Magoli mengi kafunga nyumbani na penati. Wewe umeona wapi goli lina pointi mzee wangu kwenye kiatu? Hivyo mimi nataka niulize kitu kimoja kwanza. Kwani wewe uko mfungaji bora unapewa bei gani?
Kiatu cha dhahabu.
Nini?
Si kiatu cha dhahabu?
Unajua sababu wewe?
Asa Miraji kile
Wewe, oya mzee wangu wewe. Vipi babu?
au
Kiatu cha dhahabu, kiatu chenye rangi ya dhahabu.
ni cha dhahabu kile.
Kiatu chenye rangi ya dhahabu.
Wewe.
Hivyo mzigo ule wote wa dhahabu wewe, Chagamba wewe.
Ngoja Miraji, tunazungumzia hapa hapa nyumbani au nje kwanza?
Kwani sisi tunazungumzia wapi mimi na wewe?
Nyumbani.
Sasa
Kwa ile rangi tu ya dhahabu.
ile ni rangi ya dhahabu, wewe kiatu cha dhahabu. Wewe. Wewe Chagamba, mbona unapenda kunivuruga asubuhi? Kile ni rangi ya dhahabu.
Sio cha dhahabu.
Sio dhahabu, Chagamba. Hebu kwanza Santemo, hebu kashikeni basi dhahabu. Ujue kama ile dhahabu sio. Wewe mdude wote Tanzania ule wewe. Hapa mtaani. Wakupe dhahabu wewe. Kwa goli zako 16. Wewe pole pole na roho yangu wewe. Hey, kwanza ungeona kuna yani kama ile ingekuwa dhahabu kweli, ile ingekuwa dhahabu kweli. Mfungaji bora kwanza asingepatikana hapa.
Unamaanisha nini?
Zingewekwa sheria ambazo zingine hata sio za mpira.
Ili mradi kiatu kisitoke.
Kistoke na kitoki. We, mzigo ungekuwa dhahabu ule. Zingekuwa sheria ambazo zingine hata sio za mpira. Sijui unaelewa, unajua unaelewa, ingeambiwa bwana kama ukifunga goli ndani ya penalty box ndani ya 18 alihesabiki, itahesabika kule ile kwenye kugombania tuzo ya kiatu cha dhahabu alipo.
Balaa balaa.
Ungekuwa sheria hizo ambazo uzijui.
Ili mradi tu cha dhahabu kisitoke.
Mfungaji bora anapewa bei gani hapa nyumbani?
Sikujua kwa msimu
Haujui na haijulikani. Na ina imani mimi sidhani hata kama mzigo anapewa. Na kama hata kama anapewa izidi milioni 5. Nifanyie uchunguzi. Na hii hata milioni 5 Haifiki. Sheria nyingi za nini? Kwa nini unataka kusababisha hawa wakina Sopu, unataka kusababisha wakina nani, wanangu kutoka Mashujaa, sijui unanielewa, wanangu kutoka Kagera wasio wafungaji bora, kwa sababu hizo timu zote ninazokutajia, fanya research yote, magoli mengi wanafunga akiwa nyumbani. Wanapotoka nje sio salama kwa mpira wetu, wewe mwenyewe unajua. Sijui unanielewa, magoli mengi yanatoka mechi za nje. Ukiacha majanti hizi timu ndogo unasikia wanafunga viungo au mabeki. Maseka wengi wanafunga viwanja vya nyumbani.
Ndio.
Wewe tangu lini umeona kwenye ufungaji bora magoli yana pointi? Ukifunga ugenini kuna pointi 2, ukifunga nyumbani kuna pointi 1.
Tunataka tuondoe utata wa kumpata mfungaji bora
Chagamba haipo hivyo kwa sababu kitu kimoja. Chagamba manake unasababisha mimi hata kama nikiumia nisiwe tena kwenye mbio za ufungaji bora, kwa sababu pale kile kifungu hiko kipo nimekiona pale, tutahesabiana mpaka michezo waliocheza na dakika.
na dakika.
Sasa wewe umeona wapi kwa kitu?
Si mkifungana lakini mmefungana.
Eh? Kwa hiyo maana yake mimi kwa mfano nimecheza mechi 2, wewe una goli 10, si ndio? Nimepiga goli 5-5. Wewe umecheza labda michezo 10, umefunga goli 10, si ndio? Haya. Sheria ya kwanza kwa kweli tayari ushanyimwa kiatu, hiyo ni haki.
Kwa Miraji bora ifutwe.
Yaani haitakiwi hiyo. Kwanza utasababisha chachu ya ufungaji bora usiwe mkubwa. Sijui unanielewa, na tutawakosa vijana kwa sababu vijana